Mfano, waheshimiwa mavika generals, mapadre, watawa na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya mapadre wenzangu wa jimbo la Bagamoyo. Ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 11 tulipokuwa katika mafungo ya Kwaresma kule Wazo, tukapata habari kuwa mwenzetu amefariki ghafla chumbani kwake. Ilikuwa sio jambo la kupokea kwa haraka kwa kuwa tuko wachache, lakini tulipokea maagizo kutoka kwa Baba Askofu, wawili watatu tutoke twende tukaone ni nini kimetokea huko Ngerengere. Ilikuwa ni wakati mgumu kidogo, lakini basi tunashukuru tulitiana moyo hata tukaweza kufika huko na hata tukaweza kumsitiri ndugu yetu katika hospitali ya Msoga na hatimaye tukarudi tena kule Ngerengere. Ilikuwa ni vigumu sana kupokea, lakini basi tunawashukuru sana walei wa parokia ile ya Ngerengere. Tumeonja upendo wenu na tumeonja ni kwa namna gani mnatujali mapadre. Tunawashukuru sana mapadre wenzangu wa Bagamoyo. Tuendelee kumwombea kaka yetu. Kwenye kikao chetu cha mwanzo kabisa, Baba Askofu alituambia baba yetu mpendwa Bayo ametupatia sehemu ya kuzikwa. Basi tulipokuwa mafungo tulikuwa tukitaniana taniana kwamba nani atakuwa anafungua dimba. Basi kila mtu anasema utaanza vijana, utaanza wazee, utaanza vijana, utaanza kwa utani. Lakini basi mapenzi ya Mungu yamejidhihirisha. Hatimaye tunakushukuru Father Bayo kwa kutupatia sehemu ya kuzika. Asante sana Father Bayo. Kwa niaba ya mapadre wote wa jimbo la Bagamoyo tunawashukuru walei wote, watawa wote kwa kutusaidia kufanikisha siku hii ya leo. Hata jana tulipoenda kule Ngerengere na kukesha, na leo tukarudi hapa, tumeonja upendo wenu. Mungu awabariki sana. Basi muendelee kutuombea ili tupate mapade wa kutosha katika jimbo letu. La pekee kwa baba huyu, baba alikuwa mvumilivu, sijui kama anaumwa. Tulipokuwa mafungo kule Veyula, basi tulikuwa tunamuona kama anaumwa hivi, lakini tukimuuliza anasema unaumwa wewe, mimi siumwi. Alikuwa anajikaza. Basi tumeonja vile vile uvumilivu, ustahimilivu katika mahangaiko yetu. Baba Askofu, pole sana kwa kumpoteza padre wako mchungaji katika jimbo letu. Mungu akutie nguvu daima. Kwa kutupigia simu nasema sasa tumebaki 13, ilikuwa inatuumiza, lakini basi umetutia moyo na hatimaye tumefika siku hii ya leo. Asante sana Baba Askofu. Mwisho kabisa niwashukuru ndugu waliotoka huko Tawa, tuliwasiliana, basi mlioweza kufika, tunaendelea kuwapatia pole, na wakati unaofaa tutaweza kufika huko nyumbani. Mungu.
Awabariki kwa ujio wenu. Mmekuja na paroko, baba paroko wa TAWA, usimame, je, umesafiri usiku. Asante sana Baba Jack kwa kuwaleta ndugu zetu kutoka huko TAWA. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.